Pole pole pole. Mitume wa Yesu walikuwa na Yesu na hawakumwelewaka. Wewe unapenda mtu akuelewe mara moja abadilike pale pale. Tapatia watu urozi we. Bwana Yesu asifiwe. Hao wapendwa, tuwafuate na mashauri na tuwaombee Mungu. Vendredi tutawabatiza hapa. Bwana Yesu asifiwe. Vendredi asubuhi tutawabatiza hapa. Na sababu ya hii mkutano, hii ndio matunda ya mkutano. Sababu ya hii mkutano tulisema ile vendredi asubuhi, kama utakosa tunakuangalia. Nafanya ikaramu yetu hapa ya kushangilia mtu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Ile ni haki na kweli. Uitike ukatae, tutaifanya. Upende usipende, tutaifanya. Mwenye wivu afanye nini? Waokoke. Mkoro akiokoka ache wivu. Anaenda na wivu kwa madhabahu. Ni amkuwaona hapa? Bawivu bako. Iko nasema kwa lugha mewivu njoo yake. Si nikwambia bibi. Ulifanya kasipere kako. Yeye ni mkoro ameshaokoka, amekufanya kasipere kako. Anapengula huku, anashusha huku, anabeba. Wivu ile. Wivu, mwenye wivu haokokake. Afe nini? Vyenye hauna mimi ndaweza kuwa nayo. Na hata uchanje udongo Mungu hatakupa hayo. Ni mimi ndio alinipatia. Bwana Yesu asifiwe. Wewe tafuta yako na urizike na yako. Chikubali kisi huko. Kama ushikubali Mungu hatakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Tutawaombea Mungu. Karibu mtumishi wa Mungu. Piga magoti hapa. Kanisa tusimame. Tusimame. Taja maneno mbili tatu. Umwambie Mungu akutane na hawa watu. Hii decision wamekamata, hii maamuzi wamekamata, wasirudi nyuma tena. Sawa? Waombee Mungu wasirudi nyuma hadi ile siku itakapofika vendredi, tunawaweka kwa maji mengi, wanakuwa viumbe vipya na maisha yao yatakuwa yanabadilika. Tutawafuata nyuma na maombi na maimarisho, na Mungu atawasaidia.
Hawa
Tunawaombea neema na kibali machoni pako.
Roho wako amewagusa
Hii ni matunda ya kazi yako, matunda ya kazi ya msalaba.
kabisa, Watapata ubatizo.
Msalabani ulikubali kumwaga damu yako kwa ajili ya ondoleo ya dhambi za wengi, kwa ajili ya kumwokoa mwanadamu. Na hao wamekubali kuisikiza sauti yako, na leo wamechukua maamuzi ya kukufuata wewe Mungu. Wamechukua maamuzi ya kukufuata wewe katika maisha yao.
Wakumbatie, shike mkono kwamba
Hii hatua wameichukua, Bwana wasaidie, shetani asiwaweze tena, adui asiwaweze tena, wasirudi nyuma tena.
wakubatie, wakubali kuzaliwa mara ya pili. Yesu Kristo acha zitembee maishani mwao, wakumbatie, wakumbatie, ili kwamba wasishindwe na dhambi, lakini washinde dhambi kwa kutenda mema.
Roho wako Mtakatifu awajae, Bwana waongoze, waepushe na kila mitego ya adui shetani, kila reklamasio za kuzimu tunazikemea kwa jina la Yesu.
Wameamua kuzaliwa mara ya pili.
Kila vifungo, kila kamba za kijamaa tunazikata kwa ajili yao.
Ubatizo huu, acha ubatizo huu Baba, misingi yote na kuta yote isiwakatishe tamaa, isiwarudishe nyuma.
Leo wamekubali kupokea wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Hakuna kitu kitawakosesha kwa jina la Yesu Kristo.
Wasaidie ili itakapofika siku ile watakapobatizwa, Bwana wajalie neema, ili Roho wako waongoze, Roho wako watawale, wasirudi nyuma tena.
Tunaombea watoto wako hawa, utende mambo makubwa ile siku ya tano. Roho Mtakatifu ashuke, aendelee kufanya kazi ndani yao, vipawa na karama vifanye kazi, wawe na nafasi nyumbani mwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kila ilichokuwa kifungo kwa maisha yao iondoke tangu sasa.
Mungu aliye hai, laana imeondolewa kwa maisha yao na uzima umejaa wakiandikwa majina zao.
Tunawaombea neema yako na kibali chako Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, amena.
Amen.
Msimame.
Asante sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mungu awe kiongozi. Mungu awabariki. Mungu awatendee mema. Asante, mrudi kwa nafasi zenu. Amen, amen.